Karibu katika chaneli yetu ya WordBeats 93 ili uweze kufurahia simulizi zetu. Subscribe, share, like na kucomment ili uweze kupata simulizi kwa wakati. Karibu kwenye simulizi yetu ya Mali ya Damu.
Mali ya Damu. Kijiji cha Mbuyuni kilijulikana kwa utulivu wake, lakini ndani ya familia moja kulikuwepo na tamaa iliyokuwa ikikua kimya kimya. Musa, kijana wa miaka 24, alikuwa akichoka kila siku kuona wenzake wakijenga nyumba kubwa mjini na kununua magari mapya. Baba yake, Mzee Rashid, alikuwa mkulima maskini, mtu mnyenyekevu ambaye mali yake kubwa ilikuwa hekima na jina jema. Lakini kwa Musa, hekima haikunyesha tumbo. Alikuwa tayari kwa lolote ili tu awe tajiri. Siku moja, rafiki yake wa zamani alimpeleka kwa mganga maarufu anayeishi porini, karibu na mto uliojaa mamba. Mganga huyo alikuwa akijulikana kwa kutoa utajiri wa haraka, lakini kila aliyejaribu kumtafuta alibaki na siri nzito moyoni. "Ukitaka mali ni lazima utoe kafara wa damu ya karibu," mganga alimwambia Musa kwa sauti nzito. Musa alisita, lakini tamaa ikamzidi. Mganga akampatia chungu cha giza kilichojawa na damu kavu na kumwambia, "Utakapomlaza baba yako, muage damu yake ndani ya hiki chungu. Usipofanya, mali haitakuja. Ukikosea, utajua mauti ni nini." Usiku uliofuata, mvua ilinyesha kama bahari iliyoanguka kutoka angani. Musa akaingia chumbani kwa baba yake akiwa na kisu. Machozi yaliteremka, lakini tamaa ikampofusha. Kwa kisu kimoja cha haraka alimkata koo. Baba yake alipoanguka chini akikoroma, macho yake yalibaki akimwangalia kana kwamba yanasema, "Mwanangu, kwa nini?" Asubuhi maajabu yakaanza. Akaamka akapata nyumba mpya, akaona akaunti ya benki imejaa pesa na marafiki waliokuwa wakimdharau wakaanza kumheshimu. Musa akawa tajiri kuliko wote kijijini. Lakini kila usiku usingizi ukawa adui. Sauti ya baba yake ilianza kumtokea, "Mwanangu, damu inalia, mali yako ni ya mauti." Nyumba yake ikaanza kusikika milango ikigongwa usiku, lakini kila alipofungua hakukuwa na mtu. Kila kioo alichojitazama aliona uso wa baba yake ukiwa nyumba yake. Watu kijijini walianza kushangaa kwa nini Musa akawa akitembea akiongea peke yake, akipiga kelele gizani kana kwamba anafukuza mtu. Lakini yeye peke yake ndiye aliyekuwa akiona kivuli cha baba yake kilichomfuata kila mahali, akimnyooshea mkono uliojaa damu. Miaka michache baadaye, mali yake yote yaanza kupotea kwa njia za ajabu. Magonjwa yakamla, magari yake yakachomeka kwa moto wa ghafla, nyumba ikasombwa na upepo mkali, kana kwamba nguvu zisizoonekana zilikuwa zikidai kilicho chao. Watu walipomkuta akiwa amekufa kitandani, macho yake yalikuwa yamepanuka kwa hofu, mdomo wake ukiwa wazi kana kwamba alikuwa akipiga kelele. Pembeni ya shuka kulikuwa na maandishi ya damu: "Mali ya damu hubeba laana."
Kijiji cha Mbuyuni haikukuwa na amani tena. Tangu siku ile ambapo Musa alikufa ghafla ndani ya nyumba yake, usiku wa shangwe uligeuka kuwa usiku wa vilio. Watu walidai walimwona jeneza lake likichukuliwa makaburini, lakini wachache walishuhudia jambo la kutisha zaidi. Kaburi lake lilijaa damu badala ya mchanga. Na usiku wa mazishi, waliosimama karibu walisikia sauti ya Musa ikisema, "Mali hii ni yangu na damu itabaki ikinitumikia." Baada ya hapo, mambo yakaanza kuharibika kijijini. Nyumba ya udongo aliyokuwa akiishi haikuoza wala kuanguka kama zingine. Ilionekana kana kwamba inapumua, kuta zikitoka pumzi ya moshi mwekundu usiku. Waliothubutu kuikaribia walikuta mlango umefunguka wenyewe na ndani kukiwa na viti vya dhahabu vilivyolowana damu mpya. Watu walishangaa, kama Musa kafa, kwa nini mali yake haijagawanywa? Kila aliyethubutu kuingia kuchukua kitu ndani ya nyumba yake hakurejea hai tena.
Baadaye, nyakati za usiku, miili yao ilionekana ikining'inia juu ya miti ya kijiji, macho yakiwa yametolewa, lakini mikono yao ikiwa imebeba sarafu za dhahabu. Wanawake walipata ndoto moja moja, Musa akitembea usiku akiwa amevaa sanda nyeupe iliyochuruzika damu. Katika ndoto hizo aliwaambia, "Mimi siko kaburini, mimi nipo ndani ya mali yangu. Msipoilisha damu, mali itakuangamiza wewe na kizazi chako." Baada ya hapo, watoto wadogo walipoamka asubuhi, walisikika wakinena maneno ya ajabu kwa sauti ya kiume ya Musa. Mtabiri wa kijiji, yule mzee aliyowahi kumwonya Musa kabla ya kifo chake, akakiri kwa sauti ya hofu mbele ya wanakijiji, "Musa hakuaga dunia. Agano la damu linamlazimisha kuendelea kuishi katika kivuli. Yeye si roho safi, si mzimu wa kawaida. Yeye ni mali yenye uhai. Kila kitu chake kimegeuka kuwa mlango wa kuzimu." Lakini hata mtabiri huyo hakuishi muda mrefu. Walisema usiku mmoja alisikika akipiga kelele ndani ya nyumba yake, na asubuhi alikutwa amekauka kama gome la mti, lakini kando yake kulikuwa na mfuko wa fedha mpya. Miezi 3 baada ya kifo chake, kijiji kizima kilishtuka kuona Musa akitembea tena sokoni. Alikuwa yule yule, lakini gozi yake ilikuwa imepauka na macho yake yalikuwa mekundu, kana kwamba yalikuwa yanawaka moto mdogo. Alinunua chakula, alitabasamu na kuzungumza na watu, lakini kila aliyemshika mkono alipata alama ya damu isiyoushika. Watu walijua sasa, Musa hakufa. Musa alikuwa kiapo kilichotembea. Kila mwezi mtu mmoja wa kijijini alitoweka. Wakati mwingine walikuwa watoto, mara nyingine wazee. Lakini mara zote usiku wa tukio, nyumba ya Musa iling'aa kwa mwanga mwekundu, kana kwamba ndani kulikuwa na karamu ya damu. Wanajirani walikuwa jaribu kumchoma moto, walishangaa kuona moto ukibadilika kuwa mvua ya damu iliyozima kila cheke. Na katikati ya damu ile, sauti ya Musa ilisikika ikicheka. "Mali ya damu hailiwi na moto, hailiwi na maji, ni damu pekee inayoilisha." Kijiji kizima kilianza kuporomoka. Mashamba hayakutoa mazao tena, mifugo ikafa ghafla, na watoto kuzaliwa wakiwa na alama nyekundu mikononi mwao. Walisema alama zile ni alama ya Musa, na kila mtoto atakayekuwa atakuwa kafara mpya ya mali yake. Na hadi leo katika kijiji cha Mbuyuni watu hawasemi waziwazi jina lake, wanaogopa. Wanaamini kwamba ukikitaja jina Musa wa mali ya damu, usiku huu utamsikia akibisha mlango wako, na atakuuliza swali moja pekee: wewe utatoa damu yako au ya mtu unayempenda?
Hii ni WordBits 93. Usisahau kusubscribe na kukomenti ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu. Ungana na mimi kwenye sehemu ya pili ya hii simulizi yetu ya Mali ya Damu. Asante sana.